Usajili wa kutosha, tumepata vijana wazoefu, tumepata vijana ambao wataweza kuiwakilisha vizuri mkoa wetu, na tuna uhakika kwa kikosi ambacho kimesajiliwa kwa kutumia wataalamu wetu na viongozi wetu wote kwa pamoja, makocha wetu, wataalamu wa ufundi katika mkoa wetu wa Njombe katika tasnia ya mpira, sote tuliungana kwa pamoja na hatimaye tumeweza kukipata kile kikosi. Tuna kikosi cha vijana 28 ambacho kinaenda kuingia kambini, ambao hawa ni wachezaji tayari kamili, lakini tunao vijana 10 ambao tumewachukua kwa maana ya wameonyesha talent na sasa tunataka kuwakuza, ambao tutakuwa nao kwenye kambi, na hatimaye sasa jumla tunakuwa na vijana kama 38 kwa ujumla wao, wachezaji ambao ni kamili tukiwa nao 28 wazoefu kabisa na ambao wapo tayari kuipeperusha bendera, na hatimaye na wale vijana 10 ambao tumewapata kwa maana ya kuwakuza baada ya kuonyesha vipaji vyao. Kumbuke timu yetu ya usajili ilipita kwenye halmashauri zote kuangalia vile vipaji na tumevipata na tunahitaji kuvikuza. Kwa hiyo jumla ya wachezaji wetu tutakuwa nao 38 ambao tutaenda kuanza nao kambi hapo suni tutakapotangaza. Sasa timu yetu hii mwaka huu tutaendesha katika modi hii. Tumeona wachezaji hawa, changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukumba siku za nyuma imekuwa ni namna ya kuwatunza hawa wachezaji kwa maana ya signing fee zao na posho na mahitaji mengine ambayo ni machache yanahitaji sana fedha. Sasa tumeona tuje na mfumo huu ambao sasa ninaomba kutangaza rasmi na ambao tutaanza sasa baada ya tangazo hili kuanza kuzipitia hizi taasisi. Wachezaji wetu hawa wote tutawagawa kwenye taasisi, kwenye halmashauri, kwenye makampuni na kwenye watu binafsi. Ina maana kwamba tutapita, kama ni halmashauri tutaiomba wachezaji mathalani wawili, natoa mfano. Kampuni fulani, kampuni ya TANWAT tutaipelekea mchezaji mmoja. Taasisi TRA au TANROADS tutawapelekea mchezaji mmoja. Tukimpeleka yule mchezaji mmoja, ina maana kuanzia fomu yake ya mkataba tutamkabidhi ile taasisi au mtu binafsi au kampuni ambayo tutakuwa tumefanya nayo mazungumzo. Basi yule mchezaji kuanzia malipo yake atakuwa kipewa na ile taasisi, kuanzia ile signing fee yake, posho ndogo ndogo za mechi na nini. Sisi tutakuwa tukiwasiliana na ile taasisi kwamba wana mchezaji wako kwa mwezi huu amecheza mechi 4, na kila mechi wachezaji wetu huwa tunawapa posho kiasi fulani. Kwa hiyo ile taasisi au ofisi au kampuni itakuwa ikimtunza yule mchezaji kwa muktadha huo. Kwa hiyo wachezaji wetu sisi kama kamati tendaji tutakuwa tukiratibu shughuli nyingine na kuratibu haya yote kwa pamoja kuhakikisha yanaenda kwa ufanisi. Wachezaji wetu wakiwa wote 38. Unajua tukizikusanya taasisi, halmashauri, kampuni, watu binafsi, hatuwezi kukosa watu 38 ambao kila mmoja akachukua mchezaji mmoja mmoja, akaanza kumhudumia kuanzia signing fee ambayo ataupata mkataba wake, atampa moja kwa moja yule kijana. Kwa vijana tutakutana nao kambini, lakini watakuwa na sponsors wao ambao kila mchezaji atakuwa anamjua. Kama amekuwa sponsored na TANROADS, basi atakuwa akipata mahitaji kutoka TANROADS. Kama amekuwa sponsored na TANWAT, vivyo hivyo. Kama amekuwa sponsored na halmashauri yetu ya Ludewa, basi atakuwa akipata mahitaji yake yale ambayo yamekuwa assigned na sisi viongozi, atakuwa akipata kule. Kwa hiyo sisi tutakuwa na mawasiliano na wale sponsors, na wao wachezaji wanaweza kuwasiliana moja kwa moja. Na wakati mwingine taasisi hizi tutakuwa tunazialika. Kuna kipindi cha likizo tunatoa mapumziko kwa wachezaji. Tunasema zile taasisi, muiteni mchezaji wenu, kaeni naye ofisini, kuleni naye chakula, mtieni moyo, muongezeeni nguvu, na hatimaye njoni uwanjani mshangilie, mumuone anavyokuwakilisha. Kwa hiyo kama ni mtu binafsi umemsponsor mchezaji wako, basi una uhuru wa kumuita muda wote, ukakaa naye ukazungumza naye. Kwa hiyo hivi ndivyo tutakavyoiendesha klabu yetu kwa msimu huu, na hatimaye zile shughuli nyingine, chakula, malazi, haya tumeendelea kuwaratibu sisi kamati tendaji kwa kushirikiana na watu wengine tena binafsi ambao tunaweza kuwatembelea. Lakini wapo wachache ambao tumeanza kuwa earmark kwa ajili ya kutuwezesha katika swala zima la usafiri. Nalo tunatamani safari hii tupate basi letu. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuhakikisha timu yetu inakuwa na usafiri wake, kwa sababu ligi ya mwaka huu ni ligi ya kuzunguka, sio ya miaka mingine wanatenga kwa zone.
Ligi ya safari hii ni la kitaifa, kwa hiyo tutakuwa tukizunguka sana Mwanza, wapi, na kwa hiyo tuna changamoto ya usafiri ambayo tunapambana tuweze kuupata. Ari yangu kwa wananjombe, jamani, hakuna mtu yeyote mwenye uelewa anayeweza kubeza swala la kuwa na timu ya mpira katika mkoa au katika halmashauri. Sisi mkoa wetu wa Njombe tumekaa sote kwa pamoja, tumeona tuwe na timu yetu hii sasa iwe ya kimkoa. Kwa hiyo mkoa mzima tusaidiane kuibeba hii timu. Sasa itakuwa ni jambo si jema sana kama halmashauri moja, kwa mfano zile za Dodoma, Kinondoni, halmashauri moja imeweza kubeba klabu ya mpira. Sasa halmashauri zetu sita za mkoa wa Njombe zinashindwaje kuitegemeza hii klabu? Na ukiunganisha na wadau, sasa ni halmashauri zetu zote sita na wadau na makampuni yote ya mkoa wa Njombe yashindwe kuibeba hii timu? Tuna imani yataibeba. Tunaendelea kuwahamasisha tuache kuishi maisha ya jana, tuishi maisha ya leo na kesho. Tunajua klabu yetu ilipita changamoto za hapa na pale, tusiishi kwenye hizo changamoto, tutafute solution, tusonge mbele. Klabu ya mpira ikiwa katika mkoa au ikiwa katika mji fulani ina manufaa makubwa ambayo siwezi kuyaelezea hapa, wote tunayajua. Kwa hiyo si jambo la kubeza, lakini ni sehemu mojawapo ya kuweza kukuza vipaji vyetu. Vijana wetu tunao hapa ambao wanaweza kutuwakilisha kwenye klabu hata hizo kubwa huko duniani, lakini watapita wapi? Ni lazima tuitengeneze klabu yetu ya Njombe FC iweze kuyafanya hayo yote, iutangaze mji wetu, lakini ikuze vipaji vya vijana wetu nao waweze kuonesha vipaji vyao kwenye ulimwengu wa soka.